Na kwa kweli tumetembelea miradi katika halmashauri ya Ngorongoro, tumetembelea miradi ya afya, tumetembelea miradi ya elimu pamoja na shule, tumetembelea mradi wa maji, tumetembelea mradi wa barabara. Kwa kweli hatuna la kusema. Tumefika eneo la Samunge, tumekuta mradi mkubwa wa VETA ambao umegharamiwa na wananchi wa eneo la Samunge. Kwa kweli wamenifurahisha kuliko kila kitu, baada ya wao kusema wameamua badala ya rika kutoa ng'ombe wakati wa kala na kusherekea, wameamua kuweka kituo ambacho kitakuwa kituo cha VETA kwa ajili ya kuwafundishia vijana, na wameshatumia zaidi ya milioni 200 kwa ajili ya kituo hicho, na kituo kiko vizuri na serikali imeahidi kutoa 1.5 bilioni kwa ajili ya kuhakikisha wanamalizia kituo hicho. Lakini sio hilo tu, tumefika tumekuta madarasa waliojenga rika lingine dogo, tumekuja kwenye maabara. Kwa kweli wamefanya kazi nzuri sana. Mimi nimpongeze tu mwenyekiti wa halmashauri ya Ngorongoro kwa jinsi ambavyo amekuwa akishirikiana na wananchi wake, na niwapongeze zaidi wananchi wa Ngorongoro. Tumeona miradi yote walivyoweka nguvu zao na wamefanya kwa uaminifu mkubwa. Yaani wametumia fedha za serikali kwa uaminifu, wametumia nguvu zao kwa uaminifu na wameonyesha nia. Kwa sisi kama wajumbe wa ALAT tumejifunza mambo mengi katika ziara yetu.
Kwanza tunashukuru wajumbe wa ALAT mkoa kufanyia mkutano wao kwenye halmashauri yetu ya wilaya Ngorongoro, na kimsingi leo tulikuwa kwenye ziara ya ukaguzi wa miradi, na kiukweli miradi yote ambayo tumetembelea kuanzia barabara ya lami inayojengwa ya kilomita 49 kutoka Loliondo Sale, wamepata maelezo na wamefurahia kweli ujenzi. Lakini tumekwenda kwenye kituo cha afya Sakala, tumekwenda kwenye umeme wa REA, lakini kila mmoja hapo ameweka msisitizo kwamba lazima sasa REA wakwende kwa spidi inayotakiwa, kwa spidi ya serikali ya Magufuli. Lakini pia tumefika eneo zuri sana la Samunge, wameona wenye ujenzi wa VETA, chuo cha ufundi stadi ambao wananchi wamejenga kwa nguvu ya wananchi, na kimsingi serikali wana mpango mkubwa sana kuwasaidia wananchi kwa kuweza kuwachangia bilioni 1 na milioni 500. Lakini wamekwenda pia kuona 6 in 1 katika sekondari ya Samunge. Lakini kikubwa ambayo kimewafurahisha sana wajumbe, na hii ni mfano wa ige kwa kila kata au kwa wananchi wote, ni jinsi gani wananchi wanavyochangia miradi ya maendeleo wenyewe kwa kujiletea maendeleo wenyewe. Na wajumbe kila mmoja hapo amekiri kwamba akifika kwenye eneo lake la kazi, kwa maana kwenye kata zao, watahamasisha wananchi.
Tumekuja kutembelea miradi ya halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro. Kweli tumefurahishwa na miradi yao sana, hasa kwa sababu ya nguvu za wananchi. Mfano huo mradi ambao tujaweza kwenda kuutembelea wa kituo cha afya ambacho wamejichangisha wamama tu na wameanza kukijenga ni kikubwa. Tumepata hamasa, tumejifunza, miradi yao ni mizuri sana. Tumefurahi.
Tumekuwa na ziara ya wajumbe wa kamati ya ALAT ya mkoa kutembelea wilaya ya Ngorongoro. Leo tumekuwa na ziara katika eneo hili la makao makuu ya wilaya Waso. Huku tumetembelea mradi wa kituo cha afya. Tumeona ni jinsi gani ambavyo wamejitolea na kujenga hasa kutumia nguvu zao wao wenyewe. Lakini pia tukiwa hapa Samunge tumeweza kuona nguvu za wananchi zikifanya kazi, wakiweza kuanza miradi mikubwa kama chuo cha ufundi ambacho kimefikia hapo kilipofikia, lakini serikali pia imeahidi kuwa sasa na yenyewe itaweka nguvu zake. Sasa hofu yetu ni serikali kuchelewa pengine kupitia michakato yake kuanza na kumalizia chuo hiki cha ufundi ambacho kitakuja kuwa ni ukombozi kwao na wilaya kwa ujumla, lakini na taifa pia.
Ninaitwa Jeni Lomayani, ni mjumbe wa ALAT wa mkoa wa Arusha, ninatokea jiji la Arusha. Kipekee niwapongeze sana wananchi wa Ngorongoro, halmashauri ambayo tumeiona ni halmashauri ya mfano sana. Kwenye miradi tuliyotembelea, mradi ambao umetushangaza hata sisi wajumbe ni mradi wa rika la Erumasheri kwa Kisonjo, na nafikiri ni mradi ni rika la Kisonjo ambao wao wamekubali na kuamua kufanya mfano katika halmashauri ya Ngorongoro. Kiukweli tumejionea, wamejitahidi mno, nguvu kazi, pesa, hakuna kutegeana. Ni mradi ambao umetupa sisi viongozi changamoto kwamba na sisi hebu tuonyeshe mfano kwa kupitia ile rika la Erumasheri. Lakini pia kwa halmashauri ya Ngorongoro, miradi mingi tuliyoiona ni miradi ambayo kiukweli nguvu kazi ya wananchi imeonekana kubwa sana na wanahitaji kutiwa moyo, hasa hii miradi ambayo serikali imewaahidi kwamba watawawezesha kwa kiasi cha pesa. Ni shauri serikali wajitahidi, wasiwakatishe tamaa, Wawatie moyo kwa kuwapa kile kiwango cha pesa walichowaahidi ili wasikate tamaa na wasivunjike moyo. Tumeshangaza pia na mradi wa kituo cha afya, wakina mama wamejitolea kuonyesha kwamba nao mama ni jeshi kubwa. Wamejenga zahanati na bado wanaendelea na wanasema hatuchoki, bado tunaendelea kuonyesha kwamba na sisi tunaweza.
Nishukuru Jumuiya ya Tawala za Mikoa ALAT mkoa wa Arusha kwa kutembelea kata yangu ya Samunge, na nishukuru mkuu wa msafara, lakini pia wamefika Samunge. Samunge sasa ni chuo cha kujifunza. Naomba hii spirit kama nilivyowashauri waweze kupeleka kwenye kata zao, maana wengi ni waheshimiwa madiwani, lakini pia na wakurugenzi wa halmashauri zingine katika mkoa wa Arusha wafike, lakini yale walioyapata Samunge waende wakayaendeleze katika halmashauri zingine.